Huyu hapo mzungu unayemuona anaitwa Mr. David. Katika kumfuatilia ni raia wa Marekani. Na kwa bahati mbaya mwanzoni upelelezi wetu wa kwanza tulidhani ana miezi 6 Tanzania, kumbe ana zaidi ya miaka 8 nchini. Na hao ndo wake zake, huyu anaitwa Noel na huyu anaitwa Kelvin, anaongozana nao. Na tuliamua kumfuatilia kwa kamera za vificho. Anatumia pesa sana sana sana. Huwezi ukamuona kazini, huwezi ukamuona kokote, yani muda wote ni sehemu za starehe kama hivyo. Katika kumfuatilia tukagundua kwamba anakaa kwenye hoteli za nyota 5. Kwa hiyo ikalazimika kwenda na mimi kujifanya ni mgeni. Kama unavyoona hapo niko kwenye hoteli nalipa. Ikabidi nilipe chumba na kulipia baadhi ya vijana wangu, lakini haikuishia hapo. Ikabidi tukasikia kwamba ni mwana mazoezi. Kwa hiyo ikabidi pia na mimi nijifanye ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo ikanilazimu na mimi nilipe gym kujifanya nataka kuweka mwili wangu vizuri, ni katika lengo la kutaka kujua huyu mzungu ni nani, anatokea wapi na anafanyaje. Kama unavyoona hapo napiga mazoezi kabisa. Mzungu huyo yuko anafanya mazoezi kama unavyomuona hapo, na mimi najifanya niko zangu bize na msubiri trainer wangu wa mazoezi. Unajua kumtumikia Mungu sio mpaka uwe askofu. Naomba tuelewane. Kumtumikia Mungu sio mpaka uwe nabii, mtume, muinjilisti. Mungu ana njia nyingi za kutumia watu. Kwa hiyo na mimi Mungu amenipa neema leo kusimama kwenye nyinyi, na mimi muelewe hapa na mimi ni mtumishi wa Mungu. Mnahitaji kina Catherine Kahabi wengi ili waweze kuwaonesha haya mambo, kwa sababu huwezi kupambana vita usipomjua adui yako vizuri. Tukafuatilia apartments anayokaa, tukapata changamoto. Sasa bahati mbaya mtaa anaokaa huyu mzungu ni umezungukwa na hizi embassy. Kwa hiyo ukirusha kamera zinagoma, lakini tuko vizuri, vifaa viko poa. Kama unavyoona hiyo ni apartment namba 10, ambapo tukajaribu kuzungumza na walinzi wakatupa ushirikiano kwamba muda wote yeye anaingiza vijana na anaingiza vijana mabouncer. Na sasa hivi unaweza ukaamini ninachokuambia. Zamani tulikuwa tunaona bani nyingi na magesti mtaani, lakini sasa hivi gym zimekuwa nyingi kuliko vibanda vya M-Pesa. Sasa hivi wamebadilisha style, wanatengeneza vyuma, wananyanyua vyuma mabodo. Unamwona mtu kakomaa misuli lakini kumbe hana malinda. Hicho ni kijiwe kama unavyoona hapo, niko na Masai nazungumza naye bila kujua kwa ajili ya kunipa information. Hiyo ni eneo la biashara ambalo vijana wengi wa hudumu wamevunjwa sehemu za siri, hawawezi kuwa wanaume. Na hao ni baadhi ya watu walikuwa wakitupa information za huyu mzungu namna gani anavyovunja.
Na hii jezi leo nimeshakupatia hizi hapa.
Sasa hapa naomba msikilize kitu.